لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. Watukufu katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aya tuliisoma ni aya ya 204 ndani ya surati Baqara. Baada ya Allah kuyaeleza aliyoeleza katika aya zilizopita, aya hii anawazungumzia walimwengu na watu kwa ujumla. Hasa hasa aya hii kama wanavyosema baadhi ya mufasiri, imeteremka kwa sababu ya bwana mmoja anaitwa Al-Akhnas ibn Shariq. Huyu alikuwa ni miongoni mwa wanafiki ambao walikuwa wakidhihirisha Uislamu lakini wakificha moyoni mwao ukafiri. Alipokuwa akikutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akitoa maneno matamu ya kuonyesha kwamba yeye ni muumini wa kumwamini Allah tabaraka wa taala na mtume wake, lakini Allah tabaraka wa taala akafichua dhamira zao wanafiki kwamba ni warongo hao, maneno yao mazuri, lakini dhamira zao ni chafu na ni mbaya. Anasema wa minan nasi, wapo miongoni mwa watu, man yujibuka qawluhu fil hayati dunya, zinazowafurahisha na kuvutia kauli zao katika maisha ya dunia. Wayushhidu llaha ala ma fi qalbihi, na mshuhudisha Allah tabaraka wa taala juu ya yale yaliyo katika nyoyo zake. Wa huwa aladul khisam, na yeye ni hasimu mkubwa, ni mpingaji mkubwa. Wa minan nasi man yujibuka, wapo miongoni mwa watu ambao zinakuvutia na kukufurahisha wewe Muhammadi, qauluhu, kauli yake, fil hayati dunia, katika maisha ya dunia. Akizungumza unavutika na kuiwazika na kuona kwamba labda yeye ni katika Waislamu. Wayushhidu Allah, na Allah umshuhudilisha Allah tabaraka wa taala, umshuhudilisha Allah kauli zake zile katika moyo wake, wa huwa aladul hisab, hali ya kuwa yeye ni mtesi mkubwa, mpingaji, hasimu mkubwa katika dawa yako Muhammad na pamoja na maelekezo ya Allah tabaraka wa taala. Kama tulivyosema, huyu bwana baadhi ya mufassirin wamemzungumzia kwamba anaitwa Al-Akhnas ibn Shariq, ambaye yeye mara nyingi ilikuwa akionyesha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye ni miongoni mwa wafuasi wa dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini haikuwa hivyo. Yeye alikuwa ni aladul khisam. Allah anasema ni mwenye utesi mkubwa, mwenye husuma mkubwa na dawa ya Allah tabaraka wa taala kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa idha tawalla fil ardi wa idha tawalla saa fil ardi, Allah anamwelezea anasema, anapotawala jambo au anapopata mamlaka katika nchi, katika sehemu ya ardhi yoyote, mamlaka ya aina yote, Tumeelewana? Wa idha tawalla saa fil ardi liyufsida fiha, anapopata mamlaka katika sehemu yoyote ya ardhi, basi hujitahidi kufanya uharibifu katika sehemu hizo. Wa yuhlika alhartha wan nasla, na uangamiza mimea na uangamiza mifugo. Wallahu la yuhibbu alfasad, na Allah tabaraka wa taala hapendi ufasidi. Katika kisa cha Al-Akhnas ni kwamba alipokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa anajidhihirisha yeye ni Muislamu safi, lakini imekuja katika baadhi ya ripota kwamba yeye baada ya kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akipita kwenye mashamba ya watu, mifugo ya watu, basi ilikuwa akiharibu, kata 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 ovyo. Ndipo Allah tabaraka wa taala akamwambia, yule alipoonyesha Uislamu yule ni mrongo, hana lolote. Yule anapopata mamlaka, anapotawala katika sehemu yote, yeye hufanya ufisadi. Ufisadi wenyewe anaua mifugo, anaangamiza mimea, kama alivyofanya Al-Akhnas ibn Shariq al-Munafiq. Na hivi ndivyo wanafiki sura zao zilivyo. Kama atakuwa amekukosa wewe shakhsia, basi anataka kutia hasara hata kwenye kitu chingine. Wanafiki lengo lao lilikuwa ni kumuua Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au kina Abdullah ibn Ubay ibn Salul na hao kina Akhnas ibn Shariqi na wengineo. Lengo lao kubwa ilikuwa ni kumuua Muhammad, wakiitakidi kwamba akifa Muhammad basi Uislamu nao utakuwa umefanyaje, umestop. Lakini Allah yeye amekataa hilo, isipokuwa kuutimiza Uislamu kama alivyoahidi. Naam. Wa idha tawalla saa fil ardi, na anapopata mamlaka basi uharibu katika ardhi, kufanya uharibifu katika ardhi. Ai idha nsarafa anka ata fil ardi fasadan, anapoondoka kwako wewe huazimia kufanya uharibifu katika ardhi. Waqad nazalat fil Akhnas, na aya hii imeshuka kwa Akhnas, walakinaha ama fi kulli munafiqin, lakini aya hii inamwelewa kila mwenye tabia ya unafiki. Yaqulu bilisanihi, mara nyingi mnafiki anasema kwa ulimi wake, ma laisa fi qalbihi, yale ambayo hayako katika moyo. Yu'tika min tarafi lisani halawa, ukupa maneno matamu kupitia ulimi. Wa yaruhu fika kama yaruhu thalab, lakini ugeuka kama anavyogeuka mbweha, udanganya kama anavyodanganya mbweha kicheche. Akizungumza na wewe mazuri, lakini dhamira yake ni tofauti, ana vitimbi na plani chafu kama alivyokuwa kicheche au mbweha. Anavyoshambulia kuku na anavyokamata kuku ni tofauti. Baadhi ya wajuzi wa mambo wanasema kwamba mbweha anapotaka kukamata kuku hugeuka nyuma ya duburi yake alafu kufungua. Sasa kuna vyakula ambavyo vimebaki, kuku aweza kaa akaona kuna chakula, yeye kajificha kwenye nyasi na chakula kwenye hivi, peleka shingo, kashingo. Sasa utaona mbweha namna anavyopigiwa mfano katika hadaa, wanachukulia hivyo kwamba anamwadaa kuku akamkamata kwa urahisi sana, na ndivyo alivyokuwa mnafiki. Mnafiki aweza akahamasisha jambo, kumbe yeye wala halimo moyoni, lengo ni kuangamiza watu kama walivyokuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah atuepushe na vitimbi vyao. Kwa hivyo anapotawala au anapoondoka kwako wewe, saa fil ardhi, ujitahidi kufanya katika nchi na katika ardhi, liyufsida fiha, ili aweke maharibiko kwenye sehemu hiyo. Wayuhlika alhardha, Na kuangamiza mimea wa nasla na wanyama ili wasizahane na mkapata mafanikio, kama ambavyo amefanya huyu Al-Akhnas ibn Shariqi. Wallahu la yuhibbu al-fasad, na Allah tabaraka wa taala hapendi uharibifu katika ardhi. La yuhibbu al-fasad wala yuhibbu al-mufsidin, hapendi uharibifu na ufasidi, lakini wenye kufanya jambo hilo pia Allah tabaraka wa taala hawapendi. Allah tabaraka wa taala anapenda muslihun, watu ambao wanafanya islahi katika ardhi. Wa idha qila lahu ittaqillaha, na anapoambiwa kwa kunasiwa muogope Allah, basi kwenye hili jambo unalofanya muogope Allah, akhadhathu al-izza bil-ithmi, humchukua yeye hasira na mori katika kufanya dhambi, kwamba Allah na nini, nimwogope Allah na nini, mimi sifanyia kwangu, wewe tisha kwa muogope Allah. Ndivyo wanafiki walivyo, hatishiki na kuambiwa ittaqillah, japokuwa kuna jambo cha kufanya. Na hii sio tabia nzuri hata kwa Uislamu. Wapo katika Uislamu ambao una tabia hizo. Mtu anapoambiwa ittaqillah, umefanya jambo ambalo sio jambo katika sheria na mizani ya sheria, sio jambo zuri katika taratibu na kawaida za tabia zetu za Kiislamu. Mwenzio anakunasia kwambia muogope Allah kwenye jambo hili, ittaqillah. Mtu mwenye imani anapokumbushwa jambo hilo ni chini. Lakini wanafiki wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, dalili yao kubwa ya kuonyesha kwamba wanafiki walipokuwa wanakukosea na wakaambiwa ittaqillaha, akhadhathu al-izza, hushikwa na moyo na kiburi, kama ndio wameongezea ile kosa lake, kama aongezewa akhadhathu al-izza, moyo ndio upanda ushika kabisa, bil ithmi, kwa kufanya ile dhambi. Fahasbuhu jahannam, lakini mashukio yake ni katika moto wa Jahannam. Bali fahasbuhu, inamtosheleza yeye Jahannam, moto wa Jahannam. Wala bisa almihad, na ni makazi mabaya, ni tandiko baya hilo zaidi katika matandiko ambayo ni moto wa Jahannam. Allah amelifananisha na mihad, tandiko. Moto wa Jahannam umefananishwa na tandiko kwa sababu ndiyo sehemu ambayo itakuwa imemkingakinga mwanadamu katika hali zake zote, kama vile mtu anavyokuwa kwenye tandiko kitandani kwake, akigeuka nalo, akigeuka kande huku alimegusa tandiko, akilala kule nalo. Imefananishwa hivi kwamba moto wa Jahannam hautompa nafasi ya mapumziko ambaye ameingizwa, kama vile ambavyo mtu yuko juu ya tandiko hawezi kuwa juu ya tandiko alafu ikawa kuna wakati haliegelei tandiko, haitokei hivyo, labda asiwe kwenye tandiko, lakini hali ya kuwa mtu yuko juu ya kitanda alafu kuna wakati hakigusi kitanda au godoro haligusi, haitokei. Ndivyo ambavyo mtu ambaye atakuwa kwenye moto wakati wote itakuwa moto unamsumbua, kama alivyokuwa kwenye tandiko wakati wote tandiko limegusa, akigeuka nalo, alaika nalo, ndivyo hivyo. Falabisa almihad, Allah anasema ni makazi na marejeo mabaya, na ni kama tandiko lililokuwa baya kabisa ambalo atalalia mtu akiwa katika moto. Allah atuepushe na hilo. Wa idha qila lahu ittaqillaha, anapoambiwa kwa kunasihiwa muogope Allah, ai idha wu'idha hadha alfajir, anapowaidhiwa huyu mtu mwovu, wadhukira, na akakumbushwa, waqila lahu inzi an qawlika, akaambiwa achana na kauli yako mbaya hii, wa fi'lika alqabihi, vile vile achana na vitendo vyako hivi vibaya. Hamalatuhu lumfa wa hamiyatu ljahiliya, upatwa yeye na kibri na mori wa kijahilia, ala alfi'li bilithmi, katika kufanya zaidi makosa, watakabbur an qabuli lhaqi, na kufanya kibri katika kuikubali haki. Allah anasema fahasbuhu jahannam, inamtosha yeye jahannam, wala bisa almihad, na ni sehemu mbaya zaidi hiyo atakayokaa mtu mwovu. Wala bi'sa almihad, ni sehemu mbaya ambayo atakaa mtu mwovu, ambayo imefananishwa kama lilivyokuwa tandiko. Tumesema aya hii sababu nuzuli yake ni nani? Akhnas ibn Shariq ni mmoja katika munafiqin. Watu wengi wanamjua Abdullah ibn Ubay ibn Salul kwa sababu yeye ndiye alikuwa kiongozi, lakini alikuwa na kundi lake. Yeye alikuwa na kundi lake, ndio maana mara nyingi kwenye vita alikuwa akirudi na robo ya wanajeshi wa Kiislamu ambao walikuwa bado imani zao zinalegelea, lakini alikuwa na wenzake kama hawa ambao Qur'ani nayo imekuja ikawagusa. Wa minan nasi, na wapo miongoni mwa watu, man yashri nafsahu, mwenye kuiuza nafsi yake, ibtigha mardhatillah, kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah. Mwanzo wamezungumziwa wale ambao wanafanya uhasama katika dawa. Baada ya hapo Allah anazungumzia picha ya wale nao waliokuwa na ni watu wema, wanadiriki kuuza hata nafsi zao kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala. Aya hii vile vile ina sababu nyingi zake. Mufasirun wanasema sababu ya aya hii kuteremshwa ni kisa cha Suhaibu Rumi, ahadu min sahabati Rasulillah, mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Suhaibu Rumi ni katika wale wenye asili na utumwa, hakuwa ni Mkuraishi, hakuwa ni Mwarabu kama unavyomsikia Bilal, unaona, kama unavyomsikia Salman Faris. Na huyu Suhaibu Rumi naye pia alikuwa ni katika mawali, alikuwa katika mawali ambaye pale Maka alifanya biashara na muamalati mpaka Allah akamfungulia akawa na mali. Wakati anaama kutoka Maka kwenda Madina, makafiri wakamzuia, wakamwambia hana kutoka. Lakini huyu jamaa Suhaibu Rumi katika moja ya miza yake pia alikuwa akisifiwa na shabaha ya kulenga, akilenga mtu anampata. Walipokuwa wamempiga tando, na yeye akiwa na mishale yake na upinde wake akachomoa mshale, alafu ile mipinde akaimwaga chini, akamwambia a innakum lata'lamuna ala annani armakum rajula, nyinyi Makuraishi wa Maka mwajua vizuri kwamba mimi ni mlenga mishale mzuri, mwajua vizuri, na sitoacha kuwalenga mkikurubia mpaka zimalizike, na zikimalizika hivi basi nitapigana na panga, alafu nikishamaliza hapo hii itaamua mtakachofanya. Manizuia siondoke. Makuraishi nao wakawa wamelinda muondoke. Yawezekanaje uchume hapa alafu ukatumie huko? Ndipo akawaambia maneno yake mashuhuri, hal adullukum ala mali tukhalluna an sabili, je, nikiwajulisha mali zangu zilipo mtaniachia nende zangu? Makuraishi wataka mali, wakasema acha tuonyeshe mali zako ziko wapi, ukituambia mali zilipo sisi kwa kuacha nenda zako Madina. Suhaibu Rumi akamwambia nendeni sehemu fulani, kumefunikwa hivi na hivi, pale pana mali zangu chukueni. Na Waarabu walikuwa ni waadilifu, wakisema kitu hawatanii kutekeleza ahadi. Waarabu hata kama achinjwa, lakini utekelezaji wa ahadi anaifanya. Kwa hiyo walimwachia, wakaenda angalia sehemu hiyo, wakakuta kweli kuna mali nyingi, wakachukua, ikawa ndio sababu yake ya kuporonyoka na kwenda zake Madina salama. Mpaka afika Madina, Allah tabaraka wa taala tayari ameshashusha wahi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anamwambia rabiha al-bai'u Suhaib, rabiha al-bai'u Suhaib, Suhaib, ile biashara uliyoifanya imelipa, umepata faida, umeacha mali zako chungu mzima hiyo kwa ajili ya kuama na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rabiha al-bai'u Suhaib, biashara imetiki, umepata faida.
Allah ndipo alipoteremsha aya hii, wa minan nas man yashri nafsahu ibtighaa mardati llah, wako miongoni mwa watu wanauza nafsi zao kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala, kama alivyofanya Suhaib. Kama ingelikuwa imani yake legelege, asingeweza kuacha mali zake kwa kumfuata Mtume, angejisemea kwamba kwani nani Mtume? Na mimi niko Maka hapa sisumbuliwi, kumbe naruhusiwa kuendelea na mambo yangu, mali nimeshapata. Lakini aliacha mali zake akaenda Madina akiwa ni mnyonge, saaluk, maskini kabisa. Allah tabaraka wa taala anamsifu. Hadha huwa nau thani wa huwa al-akhyaru al-abrar. Hii ni namna ya pili ya wale watu wema. Ile ya kwanza ilikuwa ya watu wabaya, hii ni namna nyingine ya watu wema. Baada ya kutaja Allah sifa za wanafiki, anafuatizisha kutaja sifa za waumini. Walmaana wa minan nasi fariqun min ahli al-khair, wako katika watu kuna kundi la watu wa kheri ambao wanadiriki hata kuuza nafsi zao kwa ajili ya Allah, talaban limardhatihi wa raghbatan fi thawabihi, wakitafuta radhi za Allah na thawabu zake. La yataharra biamalihi illa wajha Allah, hatafuti chochote katika matendo yake, katika mali zake, isipokuwa anataka radhi za Allah tabaraka wa taala, kama alivyofanya Suhaib. Na jambo hilo hilo vile vile alimfanya Abdurrahman bin Auf. Alikuwa ni kijana tajiri sana pale Maka, na yeye wakati anaondoka pia na mali zake walimzuilia, kama walivyofanya kwa Suhaib Rumi, wakamwambia mawili, ubaki wewe Maka na mali zako, au ubakishe Maka ulizochukua Maka, uache mali ulizochukua Maka, uende Madina ukaanza kutafuta mali nyingine. Lakini haiwezekani mali ulizochukua Maka ukafidishe watu wa Madina, kaanze tena biashara. Abdurrahman bin Auf mali zake zote akaacha, kenda mtupu kabisa. Wakati alikuwa ni tajiri, kijana mdogo aliyerukia na utajiri. Wenyewe wanasema akipita hapa ile perfume yake inaweza kachukua nusu saa, bado harufu ni hiyo tu. Watu wote wajua pale Maka hapa amepita Abdurrahman bin Auf. Ndio kijana mashallah, alikuwa mtanasha mwenye mali, lakini vyote aliviacha Maka akaenda zake Madina. Wana haki Allah tabaraka wa taala wasifu, hawakujali mali, hawakujali nafsi zao, walimjali Allah tabaraka wa taala na mtume wake. Man kana maa Allah kana Allahu maahu, yoyote atakayejipendekeza kuwa na Allah, Allah na yeye atakuwa naye, hakuachi. Ukiitakidi kwamba mimi na Allah, basi Allah na yeye atakuwa na wewe. Ukijifanya wewe uko mbali na Allah, basi Allah naye tatafuta walinzi wa kulinde, na hakuna atakayeweza kukulinda. Tunaona? Kwa hiyo wanasema min hapa ni harfu jarri litab'id, ba'id wa badi wabtadi fil amkina bimin wa kad taji'u li badi al azmina wazida fi nafyi wa fi shibhihi fajar kama libaghi min mafar, kama alivyosema Ibn Malik rahimahullah. Min litab'id ay wa min an-nasi wa min ba'dhi an-nas, hawakuwa wote waliopitia kwenye mambo haya, lakini ni wachache. Wa min an-nas imekuja litab'id, baadhi yao man yashri nafsahu ibtighaa mardati. Hata ile mimi iliyopita kabla ya hapa pia ni litab'id. Wa minan nasi man yu'jibuka ay wa min ba'di an-nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yushhidu Allaha ala ma fi qalbihi wa huwa aladul khisam. Baadhi ya watu zinakufurahisha na kukuvutia kauli zao wanapozungumza, lakini wanamshuhudisha Allah katika nyoyo zao kwamba wao ni aladul khisam, kwamba ni mahasimu wakubwa wa Allah na dini yake.
Maadui na wapingaji wakubwa wa Allah na dini yake. Allah anashuhudia hilo, kama anaficha watu wasijue, lakini Allah anafichika, anafichiki kwa sababu yushi miongoni mwa kumshuhudisha Allah ni zile dhamiri, ya'lamu kha'inata al-ayuni wa ma tukhfi sudur. Allah hata dhamiri anajua. Ukifanya dhamiri wewe kama umemshuhudisha Allah anajua, ukifikiria anajua. Allah atulinde na hayo, bali atujalie katika wale kundi la pili ambalo wanauza nafsi zao. Katika lugha ya Kiarabu kuna shara na ishtara. Shara ni fi'il madhi, mudhari yake inakuwa nini? Yashri. Shara maana yake amefanyaje? Amenunua. Ishtara ameuza. Kwa te tofauti ni te, kule ni shara, huku ishtara. Ishtara ni kununua. Ishtaraitu almanja minasuki, nimenunua embe sokoni. Ishtaraitu sayarata min aldukan, nimenunua gari dukani. Ishtaraitu. Lakini kuuza, sharaitu, nimeuza. Ndio hii ndio tumia hapa, wa minan nasi man yashri, na kuna pili shara yashri, sharaa. Tunaona ni fiili mbili ambazo herufi zake ni mutakariba, lakini yakhtalifani fil maana, maana zake ni tofauti. Shara ni kuuza, ishtara ni kununua. Wallahu a'lam. Wa minan nasi man yashri nafsahu ibtighaa mardhatillah, wako miongoni mwa watu wanaoziuza nafsi zao kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah. Wallahu raufu bil ibad, na Allah yeye ni mpole mwenye huruma zaidi kwa waja. Ay adhimu rahma bil ibad, ana huruma kubwa kwa waja wake. Yudhaifu alhasanat, kuzidisha mazuri yale katika thawabu. Wa yafu ani sayiati, na usamehe dhambi. Wala yuajilu aluquba liman asahu, na wala haharakishi adhabu kwa yule mwenye kumwasi. Wallahu raufu bil ibad, Allah ana huruma kwa waja wake, mpaka wale wenye kumwasi Allah pia anawahurumia. Alikuwa na uwezo wa kuangushia adhabu, kuadhibu, lakini Allah anasema huenda labda, ngojea tumpe muda, wanumli lahu, tumpe muda kidogo kidogo, huenda akaleta istighfar na nini, kwa huruma ya Allah tabaraka wa taala. Lakini ashindi kila anafanya dhambi pale pale kupigwa, akifanya mtu kapigwa, akifanya kapigwa, halikumshinda Allah tabaraka wa taala. Lakini huruma yake kwa kuwa yeye ni raufu, mwenye huruma, pole sana, basi anatucheleweshea zile adhabu. Mwenyezi Mungu atuepushe kabisa na adhabu hizo. Baada ya hayo, Allah tabaraka wa taala anawaelezea Waislamu sasa kushikamana na dini yao moja kwa moja. Anasema ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kafa, enyi ambao mmeamini ingieni katika Uislamu kikamilifu, sio mnaamini baadhi ya maamrisho na mnayakana baadhi ya maamrisho. Ukishasema ashhadu an la ilaha illa Allah, basi atakuwa uingie mzima mzima. Sasa maana yake nini? Maana yake unakwambia hili alifai, acha bila kutaka kujua hikma nini. Maana kuna watu ni mabingwa kutaka kujua hikma. Kuna hikma gani tukaambiwa tusile nguruwe? Kuna hikma gani tukaambiwa tusifanye shirki? Kuna hikma, wataka kujua hikma za nini? Maadamu umeshatamka shahada, udkhulu fi silmi kafa, ingia kikamilifu, moja kwa moja, mzima mzima. Hekima za kujua nini? Wewe umeshachagua Uislamu ndio dini ya kufuata, watakaojua hekima za nini? Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anawaambia Waislamu hivyo, enyi ambao mmeamini, Udkhulu fi silmi, ingieni katika Uislamu kafa, ay bikulliyatihi, uingieni moja kwa moja Uislamu, fi jamii ahkamihi wa sharaihi, katika hukumu zake zote, katika sheria zake zote, msiingie moja kwa moja. Fala ta'khudhu hukman wa tatruku hukman, msishikamane na hukumu na mkaacha nyinginezo. La ta'khudhu bisalati wa tamna'u zakat, mfano mkashikamana na swala mkaacha kutoa zaka kwa wale wenye uwezo. Falislamu kullu la yatajawaz, Uislamu ni wote, hauna mapande mapande kwamba haya yanafaa yapande, haya mengine yasubiri kwanza. Hakuna Uislamu hivi. Tunapoingia kwenye Uislamu tuingie moja kwa moja. Inapofika mwezi wa Ramadhani, basi wote wafunge ambaye hawana udhuru. Inapofika wakati wa zaka, watu wote watoe zaka, wale ambao kiwango chao na wana mali. Inapofika suala la hija, mtu mwenye uwezo ambaye hajaenda aende. Huko ndio maana ya kuingia kwenye Uislamu moja kwa moja, sio kwamba tunachagua mimi nitabakia kuswali, kwani nikiswali sija kufanya Uislamu, lakini una uwezo wa kutoa zaka, lakini utoe, bado hujaufuata Uislamu kikamilifu. Allah anataka madamu tumeukubali Uislamu, basi tuuvae moja kwa moja, tuubebe Uislamu moja kwa moja kwa kila lile ambalo tuna uwezo wa kulifanya. Uzuri wa dini hii, Allah anasema wattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah kadiri ya vile mnavyoweza. Tumeelewana? Kadiri ya vile unavyoweza, maana yake uwezo kama kiwango chako ni kidogo, uruhusiwi kutoa zaka, utatoa sadaka. Uislamu zaka umeweka kwa kiwango maalum, hasa zaka hizi za mali, biashara hizi, unatoa mwaka mpaka mwaka, tena hiyo kiwango kimefikia. Yule ambaye kiwango hakijafikia, basi haruhusiwi kutoa zaka, aweza akatoa sadaka, na sadaka ina kiwango, haina kiwango. Yule ambaye Ramadhani imefika ni mgonjwa, sheria inamruhusu afungue akajalipa. Yule ambaye hana uwezo wa kwenda hija anaruhusiwa asiende, maana sio kwamba lazima ukope, utapeli, udanganye, ndani wewe uwe na Uislamu. Fattaqullaha mastata'tum, cheni Allah kadri ya vile mnavyoweza. Uislamu ni mwepesi, ad-dinu yusru. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Uislamu ni mwepesi na hakuna atakayeufanya mzito Uislamu isipokuwa atamshinda yeye. Maana kuna watu wengi wengine kazi yao kufanya Uislamu mzito mzito, dawa zake zote ni kudini tu. Huu Uislamu una shida, Uislamu mwepesi sana. Kwanza Uislamu, Mtume akawa anasema ni dinu samha, dini yenye kuendana na maumbile ya wanadamu. Kila kilichoamrishwa basi kinaendana na uwezo wa kibinadamu. Hakuna jambo lolote katika ibada lililoamrishwa ambalo liko nje ya uwezo wa kibinadamu, halipo. Kwa hiyo anasema ya ayyuhalladhina amanu dukhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu mlioamini kikamilifu, wala tattabi'u khutuwati shaitan, na wala msizifuate hatua za shetani, msifuate njia za shetani. Innahu lakum aduwwun mubin, hakika yeye ni adui aliyowazi. Msifuate hatua za shetani. Inna shaitana aduwwun fattakhidhuhu aduwwan, shetani ni adui kwenu nyinyi na nyinyi mfanyeni adui, lakini sio kuzifuata fuata hatua zake na nyendo zake, ili itakuwa ni kosa. Allah anasema wala tattabi'u khutuwati shaitani, msifuate njia na hatua za shaitani. Innahu lakum aduwwun mubin, hakika yeye kwenu nyinyi ni adui aliyekuwa wazi. Dhahirul adawa, uadui wake uko wazi kabisa. Allah alimwambia tokea baba yetu Adam, ya Adam inna hadha aduwwun laka wa lizawjika wala fala yukhrijannakum min aljannati fatashqa. Adam baada ya kuumbwa kwa Adamu na kuingizwa kwenye bustani zile, Allah akamwambia huyu adui. Baada ya kuwa kashakataa kumsujudia Adam, amri iliyokuja na malaika, kama huyu ni adui wako na mkeo, angalieni wasiwatoweni kwenye hii pepo, mtakuwa wabaya. Asiwatoe, lakini fawaswasa ilaihi shaitani, shaitani akamtia wasiwasi Adam, akamdanganya Adam akafuata, ikawa ni sababu ya kutolewa peponi. Lakini yote haya ilikuwa ni hikma za Allah, isifikie kama wanavyosema wengine kwamba Adam ndio alikosea mpaka tungelikuwa wenyewe tunasupu huko peponi, twastarehe huko peponi, lakini bwana sijui imekuwaje. Kwa huu mpango ni wa Allah, ulikuwa umeshapangwa. Alipitishwa mwanadamu kwenye bustani na pepo ili kizazi chake kwenye kichwa chao hiyo wanayakini kwamba pepo iko. Hata mzee Adamu aliingia. Kama ingelikuwa pepo haikuingia yoyote, ingelikuwa ni zaidi kwamba wanadamu wanabishana bishana, iko wapi pepo? Pepo ni nini? Pepo ni nini? Lakini Muislamu akiambiwa kuna pepo anakubali. Kwanza ni maneno ya Allah, lakini pili, baba Adam pia aliingia akatamata kwenye pepo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo, lakini ilikuwa ni mpango wa Allah tabaraka wa taala, mwanadamu ampeleke kule kwanza, amuonyeshe sehemu ambayo atafikizia baada ya kutenda matendo mema hapa duniani. Baada ya hapo akamleta ardhini, akasema sasa watu wazahane ili wapatikane wale wanaokwenda peponi alipoingia mzee Adam na wale ambao wataasi wataenda motoni. Allah tujalie katika wale wema. Wala tattabi'u khutuwati shaitani innahu lakum aduwwun mubin, hakika yeye ni adui kwenu nyinyi aliyo wazi. Fa in zalaltum min ba'di ma ja'atkumul bayyinat, na mtakapoteleza baada ya kuwajieni nyinyi ubainifu, baada ya kuingia katika Uislamu, baada ya kuja hoja mbalimbali, mkiteleza, fa'lamu, jueni basi ya kwamba anna Allaha azizun hakim, Allah yeye ni mwenye nguvu na mwenye hikma. Fa in zalaltum min ba'di ma ja'atkum albayinat, mtakapoteleza kwa kufanya makosa baada ya kujiwa nyinyi na hoja za wazi, fa'lamu, jueni anna Allaha, ya kwamba Allah azizun ni mwenye nguvu, la yughlabu, ashindwi yeye, hakimun, na ni mwenye hikma. Yadau kulla shay'in makana, huweka kila kitu sehemu yake, kwa sababu kukosea kupo kwa mwanadamu, hawezi kukimbia katika suala la kukosea. Hal yanzuruna illa an yatiyahum Allahu fi dhulalin min alghamami wal malaikatu wa qudiya al-amru wa ila Allahi turja'un. Hal yanzurun, hawasubiri hao wasiotaka kufuata Muhammadi, illa an yatiyahum Allah, isipokuwa wanasubiri awajie Allah, fi dhulalin min alghamami, katika vivuli vya mawingu, wal malaikatu, na malaika. Ma yanzuruna shay'an illa an yatiya Allah yawm alqiyama, isipokuwa wanamsubiri Allah siku ya Kiyama, lifasli qada baina alkhalaiq, ili kuja kuhukumu viumbe. Haithu tanshaqu samaa, wakati ambao mbingu zitapasuka pasuka. Wayanzilu aljabbaru azza wa jalla, na Allah atateremka, fi dhulali min alghamami, katika vivuli vya mawingu. Wa hamalatul arshi, pamoja na wenye kuibeba arshi yake. Wal malaikatu, na malaika pia siku hiyo watashuka hapo.
Alladhina la ya'lamu kathratahum illa Allah, malaika wengi ambao hajui wingi wao isipokuwa Allah. Wakishuka hapo wanafanya tasbihi, yaquluna subhana dhil maliki malakut wal malakut, subhana dhil izza wal jabarut, subhana al hayy alladhi la yamut, subhana alladhi yumitu al khalaika wa la yamut. Malaika wakishuka wakati huo wakisema maneno haya, ametakasika yule mwenye ufalme mkubwa, subhana dhil izza wal jabarut, utakasifu ni wa yule mwenye nguvu. Subhana alhayy alladhi la yamut, ametakasika yule aliyokuwa hai ambaye hafi. Subhana alladhi yumitu alkhalaika wa la yamut, ametakasika yule ambaye waua viumbe lakini yeye mwenyewe hafi. Subuhun qudusun rabbul malaikati waruh, ni mtakasifu mno, ni Mola mlezi wa malaika, vile vile ni Mola mlezi wa Jibril. Maneno haya watasema malaika wakati huo Allah tabaraka wa taala yanzilu lifasli lqada, anateremka kwa ajili ya kuja hukumu viumbe wake. Ndio hapa Allah anasema hal yandhuruna, hawasubiri watu wabaya na waovu. Maana yake nafasi wanayo sasa hivi ya kutubia na kuingia katika Uislamu kamilifu, lakini wamebakia na ukafiri wao na ushirikina wao, kana kwamba wao wanasubiri hiyo siku inayosemewa kwamba itakuja siku ya Kiyama. Lakini sasa wajue siku hiyo ni siku ambayo hakutokuwa na fursa tena zaidi ya Allah kuja kuwahukumu wanadamu. Hali yandhuruna, hali ni istifhamu bimaana anafi, bimaana la yandhuruna, hali bimaana la yandhuruna. Na wanasema katika tabiri ya istifhamu bimaana nafi inakuwa ni waqi kama ingelikuja nafi yenyewe. Hal ata ala al-insan hinun min ad-dahr. Saa ingine hizi herufi istifham zinatoka katika maana yake asili, zinakuja katika maana yenyewe. Hal ata ala al-insan, hal hapa kwa maana ya kati, tahqiq, hakika imepita kwa mwanadamu. Hal yanzuruna illa an yatiyahum Allah, hali hapa kwa maana ya la nafia, la yanzuruna, hawasubiri wao illa an yatiyahum Allah, isipokuwa wanasubiri mpaka atakapowajia Allah, maana yake siku ya Kiyama. Fi dhulalin min alghamam, katika kiwingu, katika kivuli cha kiwingu akiteremka. Wal malaikatu, na malaika nao pia. Wa qudhiya al-amru, na itahukumiwa jambo hili la kuhukumiwa wanadamu. Wa qudhiya al-amru, na itahukumiwa jambo hili la watu kumaliza maisha ya kidunia na kuingia katika maisha ya akhera. Wa ila Allahi turja'u al-umur, na kwake yeye Allah pekee ndiko kunakorejeshwa mambo yote. Hata jambo la qadha al-amri pia litakuwa kwake yeye, ndiye atakuja maliza mambo ya kidunia, kwamba atakapoteremka atawahesabu watu, atawahukumu, huyo ndio huku, huyo. Hii ndio maana ya qudhi ya al-amr, maana mambo au dunia imekwisha tena, yanaanza maisha mapya. Ay intaha amru al-khalaiq bilfasli bainahum, itakuwa mambo yamekwisha ya viumbe kati yao. Fariqun fil janna wa fariqun fis sa'iri, kundi litakuwa la peponi na kundi lingine litakuwa la motoni. Wa ila Allahi turja'u al-umur, ay wa ila Allahi wahdahu marji'u annasi jamia, kwa Allah peke yake ndiko kwenye marejeo ya watu wote. Walmaqsudu taswiru adhamati yaumi alqiyama, na kusudiwa hapa ni kuipigia picha ile siku ya Kiyama, wa hauliha, na vitisho vyake, wa shiddatiha, na nguvu zake, wa bayanu anna alhakim, na kuonyesha kwamba hakimu fiha huwa malikul muluk, kwamba hakimu atakuwa ni Allah mfalme wa wafalme, alladhi la muaqiba lihukmihi, ambaye hukumu yake hairejeshi kwa aina yoyote, wala radda liqadaihi wa huwa ahkamul hakimin, na yeye ndio hakimu wa mahakimu.
Kwa hiyo ile kuambiwa kwamba atateremka fi dhilali min alghamami, katika kivuli cha wingu, Allah anateremka kwa ajili ya kuja kuhukumu kwamba viumbe wake wale wema na wale waliokuwa wabaya, kila mmoja apate haki yake, kwa sababu yeye ni mwadilifu. Hivi yale tulioamrishwa na Allah tabaraka wa taala, alafu siku hiyo ifikie kwamba nyote ingieni peponi, hii itakuwa ni dhulma, ni dhulma. Lakini uadilifu wa Allah ni yule aliyofanya mazuri kuingiza peponi na yule aliyofanya mabaya kuingiza motoni. Huu ndio uadilifu. Kwa hiyo mwenyewe atakuja simamia hilo na mwenyewe atakuja hukumu, na kwake yeye hadhulumiwi mtu wala hapendelewi mtu. Alichokichuma mtu katika jitihada zake za ulimwenguni ndizo ambazo atakutana nazo mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kama nilivyosema.